Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba mwamba Vladimir Putin ambaye ni rais wa Urusi anasema hivi karibuni atakutana na mwenzake wa China Xi Jinping. Anasema badala yake hivi karibuni tutakuwa na matukio kadhaa na kutakuwa na mkutano na mwenyekiti wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping. Rais wa Urusi amesema wakati wa hotuba ya wazi yenye kichwa mazungumzo kuhusu mambo muhimu. Putin alifichua kuwa kiongozi huyo wa China anamchukulia kuwa rafiki yake. Anasema nina furaha kumuita rafiki yangu kwa sababu huyu ni mtu ambaye binafsi anafanya mambo makubwa kwa maendeleo ya uhusiano wa Urusi na China katika nyanja mbalimbali wakati huo, rais wa Urusi alibainisha. Mkuu huyo wa nchi pia alimhakikishia mmoja wa wajumbe wa hadhira waliouliza swali kuhusu fursa za kupanua maingiliano ya kibinadamu kati ya Urusi na China kwamba bila shaka atajadiliana na Xi nini kingine kinaweza kufanywa kwenye wimbo huu. Iliripotiwa mapema kuwa mnamo Oktoba Putin anaweza kuhudhuria kongamano la Belt and Road nchini China. Kwingineko, Putin kukutana na Erdogan siku ya Jumatatu mjini Sochi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kukutana na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan siku ya Jumatatu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ikulu ya Urusi, Kremlin. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amewaeleza waandishi wa habari kwamba mazungumzo ya viongozi hao wawili yatafanyika katika mji wa Sochi. Mkutano huo utafanyika huku kukiwa na matumaini kwamba Putin na Erdogan wataweza kufufua makubaliano ya usafirishaji salama wa nafaka za Ukraine. Tangazo la Moscow limetolewa muda mchache baada ya Ukraine kudai kwamba meli mbili zaidi zimeanza safari kupitia njia ya muda iliyoanzishwa na Kiev ili kuhakikisha usafirishaji salama. Urusi ilijiondoa katika makubaliano hayo yanayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na Uturuki na kuonya kuwa meli zinazoondoka katika bandari za Ukraine zinaweza kulengwa kwa mashambulizi ya kijeshi. Vilevile ni kwambie Ukraine imeushambulia mji wa Urusi kwa ndege zisizo na rubani. Ukraine imefanya shambulio la ndege isiyo na rubani katika mji wa magharibi mwa Urusi ambao una moja ya kinu kikubwa cha nishati ya nyuklia nchini humo. Gavana wa mji wa Kursk Oblast Roman Starovoit amesema kuwa shambulio hilo limeharibu sehemu ya mbele ya jengo katika mji wa Kurchatov, kilomita chache kutoka kinu cha nyuklia cha Kursk mapema Ijumaa. Kinu hicho cha nishati ya nyuklia cha enzi ya dola Kisovieti kinatumia kwa pamoja makaa na urani kufua nishati sawa na kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Mlipuko wa moto ulitokea katika kinu cha Chernobyl mwaka 1986 na ilikuwa ni ajali mbaya zaidi duniani iliyoeneza mionzi ya nyuklia kote Ulaya. Mamlaka za Urusi pia zimedai kuitungua droni nyingine karibu na Moscow mapema leo na kutatiza kwa muda safari za ndege. Mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine Kirill Budanov amesema kuwa operesheni za kijeshi zinapaswa kuhamishiwa katika eneo la Urusi. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwenye kituo cha TV cha Rada Jumapili kwamba alikuwa mwangalifu kuhusu wazo la kupanua uhasama katika eneo la Urusi ili usiachwe peke yake. Anasema mapigano haya yanapaswa kuhamishiwa kwenye eneo lingine ambalo inaeleweka kwetu ni shirikisho la Urusi na kwa maeneo mengine yaliyo chini ya ushawishi wao ili kunyoosha majeshi ya Urusi na kuwatenganisha na shughuli. Itakuwa bora zaidi, Budanov alisema katika mahojiano na kituo cha TV cha 1+1. Urusi ilianzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24, 2022. Baadaye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisisitiza kwamba operesheni hiyo maalum ilianzishwa ili kulinda idadi ya watu Donbas, kuondoa kijeshi na kuidharau Ukraine na kuondoa vitisho vya usalama vinavyotokana na eneo la nchi hiyo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema mamlaka ya Urusi imebaini mara kwa mara kwamba malengo ya Urusi inaweza kufikiwa kwa njia mbalimbali, lakini kwa kuwa mbinu za kisiasa na kidiplomasia haziwezekani sasa katika kesi ya Ukraine ilikuwa ni lazima kuamua kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kuwa urefu wa operesheni nchini Iraq na Afghanistan huenda ukasaidia kuangazia kwa muda gani nchi za magharibi zitaiunga mkono Ukraine. Katika mkutano na wanafunzi wa kitivo cha taasisi ya mahusiano ya kimataifa ya jimbo la Moscow, chuo kikuu cha MGIMO, mwanadiplomasia mkuu alielezea matamshi ya wanasiasa wa magharibi kuhusu mipango ya kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kama inachukua. Anasema, tulijadili hili kwa njia isiyo rasmi na wenzetu kwenye mkutano wa BRICS na wakaniuliza, unadhani watalazimika kwa kiasi gani kuiunga mkono Ukraine ili ishinde kwenye uwanja wa vita? Nikasema siwezi kukisia, lakini kuna mfano.
Angalia ni muda gani uliwachukua kufikia malengo yao nchini Iraq, ni muda gani uliwachukua nchini Afghanistan, Lavrov alisema. Nadhani ni jibu ambalo liko wazi, alisema. Alipoulizwa ni muda gani inaweza kuchukua kuunda utaratibu wa haki zaidi na endelevu wa dunia, mwanadiplomasia huyo mkuu alikiri kwamba haiwezekani kutabiri mambo haya. Si mzunguko wa dunia ambao uko chini ya sheria za unajimu na sio michakato mingine katika uwanja wa sayansi halisi. Historia zinategemea sana na haiba ya wale wanaosimamia, Lavrov alielezea. Akaendelea kusema, ikiwa serikali inaongozwa na mtu fulani mkali au kijivu, unaweza kuona kila siku katika ripoti za TV, kwenye mitandao, ni watu wangapi ambao wameongoza jimbo hili au hilo, hufanya maamuzi yenye lengo la kuendeleza wao wenyewe kama wanavyoamini utawala, na kuna watu ambao wanaelewa hitaji la kuunganisha nguvu, kwamba kuna idadi kubwa ya hatari na vitisho kwa wanadamu wote, na kwa pamoja tu inawezekana kukabiliana nazo, kuja na suluhisho la kuzishinda ambazo kukidhi maslahi ya dunia, alisema. Kuhusu kushindwa kwa mpito wa kijani, waziri wa mambo ya nje alitoa mfano wa kile kinachoitwa mabadiliko ya kijani. Anasema wakati fulani uliopita AU ilianza kupunguza uwekezaji katika uzalishaji wa hydrocarbon na kuachana na nguvu za nyuklia. Anasema, kisha upepo ukavuma kwa upande usiofaa, mawimbi yaligeuka, jua likuangaza sana, na sasa wanasafisha haya yote, huku hadi leo bado wanalazimisha nchi za Afrika na nchi nyingine za dunia ya tatu kuharakisha mpito hadi kwenye kijani kibichi, ingawa wao wenyewe kwa muda mrefu wamevuka viashiria vyote vya matumizi ya makaa ya mawe, mwanadiplomasia huyo mkuu alisema. Pia alitolea mfano msimamo wa nchi za Afrika unaozikumbusha nchi za Magharibi haja ya kutimiza ahadi ya kutenga fedha kila mwaka ili kuzisaidia nchi zinazoendelea katika utekelezaji wa mabadiliko ya kijani kibichi. Anasema hakuna kilichofanyika. Tulipokutana katika mfumo wa BRICS, wenzetu wengi walikumbuka hili na kulinganisha ahadi hizi dola bilioni 10 kila mwaka ambazo zilisauliwa tu na kiasi cha msaada wa Magharibi kwa Ukraine katika mwaka uliopita na nusu, Lavrov alisema. Kuhusu kuibuka kwa multipolarity, jukumu la utu katika historia, amedokeza kuwa sasa polepole, sio kwa sauti kubwa sana, lakini sauti za utulivu zaidi na zaidi zinasikika katika nchi za Magharibi zikitaka maelewano, makubaliano ambayo yatazingatia usalama na maslahi ya kiuchumi ya mataifa yote bila ubaguzi, kuachana na udikteta kama ambayo haijawahi kufanya maisha bora kwa mtu yeyote. Lavrov alitoa maoni kwamba kujenga sera ya kigeni kwa misingi ya kauli mbiu zaidi ya hayo, ikiwa ni kauli mbiu za fujo, ni njia ya kwenda popote na husababisha vita. Na anasema kitu cha kweli sasa anaona katika mikoa mbalimbali ya dunia. Waziri huyo mambo ya nje alisisitiza kwamba kuelekea kwenye polarity nyingi duniani hakuwezi kuzuilika isiyoepukika historia. Kwa maoni yake, kuanzisha utaratibu wa dunia ulio imara zaidi una mizizi ya kihistoria ya kina sana, na sasa mchakato huo unaonyesha ukweli wa lengo, na kuna vituo vipya vya nguvu ambavyo havitaki tena jukumu la kitu cha ushirikiano wa kimataifa usifanye. Anasema wanataka kuwa chini ya kanuni ya zamani ya wakoloni, kuishi kwa gharama ya wengine. Lavrov kwa mara nyingine alitaja msimamo wa nchi za Afrika kwamba hazitaki tena kusambaza madini tu ili faida inayotokana na usindikaji wao iende kwa mataifa mengine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajia kukutana na Rais wa China Xi Jinping hivi karibuni, huku tarehe ikiwa haijawekwa hadharani. Putin akizungumza katika moja ya hotuba ya wazi iliyokuwa inazungumza juu ya mazungumzo kuhusu mambo muhimu, anasema badala yake hivi karibuni tutakuwa na matukio kadhaa na kutakuwa na mkutano na mwenyekiti wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping. Putin pia alifichua kuwa kiongozi huyo wa China anamchukulia kuwa rafiki yake. Anasema, nina furaha kumuita rafiki yangu kwa sababu huyu ni mtu ambaye binafsi anafanya mambo makubwa kwa maendeleo ya uhusiano wa Urusi na China katika nyanja mbalimbali. Wakati huo, mkuu huyo wa nchi pia alimhakikishia mmoja wa wajumbe wa hadhira waliouliza swali kuhusu fursa za kupanua maingiliano ya kibinadamu kati ya Urusi na China kwamba bila shaka atajadiliana na Xi nini kingine kinaweza kufanywa kwenye wakati huo. Iliripotiwa mapema kuwa mnamo Oktoba Putin anaweza kuhudhuria kongamano la Belt and Road nchini China. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.